Pride.
Kupitia kongamano hili tumetambulisha mradi wa Imarisha Biashara Program. Mradi huu utaenda kutekelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja katika mkoa huu wa Tabora, hususani kwa wanawake walio katika sekta ya asali. Na mradi huu unategemea kufikia wanawake zaidi ya 100 kutoka mkoani Tabora. Kupitia mradi huu tutaanza na sampo ya wasichana 10 au wanawake 10 wanaofanya biashara katika sekta ya asali. Hawa watajengewa uwezo kupitia kituo cha Incubation Hubs, ni kama watalelewa na pia watapewa nyenzo ambazo zitawasaidia waweze kuzalisha asali iliyo na ubora na ili waweze kupata nembo ya ubora TBS. Tunaamini wafanyabiashara wengi wana changamoto ya kupata TBS hasa kutoka mkoani Tabora. Hawana TBS kwa sababu hawana maeneo ya uzalishaji. Kwa kupitia hii programu yetu tunaamini wanawake zaidi ya 50% walio katika sekta ya asali wataenda kurasimisha biashara zao na watapata nembo ya ubora, yani TBS, ili waweze kupata masoko ya kuuza ndani na nje ya nchi. Na pia nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha mazingira wezeshi ya biashara kwa wanawake na pia kwa wafanyabiashara wote nchini. Lakini pia tunampongeza kwa dhati kabisa mama yetu mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian kwa kuendelea kutafuta masoko ya asali yetu kutoka mkoani Tabora ili iwe asali ya kiwango na iweze kuuzika katika sio tu Afrika Mashariki lakini duniani kote. Na kama ilivyokuwa hapo juzi, kulikuwa na mkutano wa wadau wa nyuki uliofanyika South Africa unaitwa Apimondia. Asali ya Tabora ilipimwa na ikapewa cheti cha ubora kwamba ni asali ambayo ni nzuri na ina ubora. Kwa tayari imetufungulia njia sisi kama wafanyabiashara wa asali. Ni namna gani sisi sasa kama wafanyabiashara tuzidi kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kutangaza asali yetu kutoka mkoani Tabora na tuweze kupata masoko zaidi ambayo tutaenda kunufaisha mkoa wetu lakini pia taifa letu kwa ujumla.
Hiyo nawapa big up sana TWCC makao makuu kwa maono hayo. Lakini mimi kama mwenyekiti wa TWCC mkoa nawashukuru pia kupokea mradi unaokuja kuanzishwa hapa, mradi wa asali kwa ajili ya wanawake ili waweze kupata masoko mazuri yenye tija, kwa sababu watakapoleta vitendea kazi, tutakapokuwa na jengo la kusindika tukapata TBS na mambo mengine na labeling na vifungashio vizuri, italeta maana. Lakini TWCC na wanawake wengine wote tumekuwa na kilio kikubwa cha vifungashio. Nikisema hili swala tunaipelekea sasa Wizara ya Viwanda. Kilio chetu kiende Wizara ya Viwanda ili tuweze kupata sasa vifungashio, kwa sababu tunalia na soko. Soko tutakwenda na nini bila vifungashio vizuri? Kwa sababu ni lazima Wizara ya Viwanda sasa waone hiki ni kilio cha Tanzania nzima, sio cha Tabora, ni kilio cha Tanzania nzima. Wizara ya Viwanda ifanye mbadala wa kupata vifungashio vizuri, tuweze kufungasha ili tuende kwenye ushindani. Kwenye ushindani wa masoko bila vifungashio vizuri ni hakuna kitu, hata kama utakuwa na TBS, kwa sababu lebo nzuri, kifungashio kizuri ndio kinamvuta mteja, kinamuita ili aje kwenye ile bidhaa, wala sio maneno yako ya kumuita njoo mteja sijui nini. Hapana, ni hivyo. Kwa hiyo tunaomba Wizara ya Viwanda iliangalia hili swala kwa macho mapana. Lakini pia narudi kwa wajasiriamali wenzangu, tuna kilio cha masoko kweli. Sasa Tabora kupitia TWCC tunakwenda kuanzisha hiyo one stop center ya usindikaji wa zao la asali. Kwa hiyo kwenye swala la asali itakuwa pale, lakini mama yetu Dr. Balozi Batilda Salha Buriani tayari ameshaelekeza kila wilaya kutengeneza one stop center kwa zao la asali. Kuhusu usindikaji wa vyakula vingine, TWCC tayari tumeshaiandikia halmashauri au manispaa yetu ya Tabora kutupa eneo au milango iliyojenga kwenye mfumo wao wa halmashauri tuweze kufungua duka ambalo bidhaa zetu zote za asili zitauzwa pale na tutajitangaza kupitia vyombo vya habari, vipeperushi na kwingineko. Kwa hiyo mimi nadhani TWCC ina mfumo mzuri kwenda kutengeneza soko la bidhaa zitakapokuwa zinapatikana. Lakini pia narudi kule kule, tukishapata hiyo one stop center, haiwezekani kuuza Hizo bidhaa zisipokuwa kwenye kiwango, lakini pia vifungashio vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kutafuta soko, lakini tupate na vifungashio vizuri, kilio chetu kitakwisha. Lakini pili, mitaji. Narudi hapo, namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa nini ameelekeza sasa ile mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu sasa ipitie benki, ambapo kutakuwa kuna urejeshaji mzuri, lakini hata kupata ile mikopo bila upendeleo, bila makundi kubaguliwa. Nadhani tutakwenda kufanya hilo. Tunamshukuru mama kuweka mfumo wa kujisajili online, lakini pia kuelekeza kwenye taasisi za fedha ili wanawake na vijana na wenye ulemavu wapate mikopo kwa urahisi. Tunamshukuru sana Rais Samia kwa mawazo hayo, na tunamkubali kwamba yeye ni mwanamke jembe, anaweza kuiendesha nchi yake na kuelewa wananchi wake wanahitaji nini, na hasa kwenye makundi ya vijana na wamama. Tunamshukuru sana. Ulemavu sasa ipitie benki, ambapo kutakuwa kuna urejeshaji mzuri, lakini hata kupata ile mikopo bila upendeleo, bila makundi kubaguliwa. Nadhani tutakwenda kufanya hilo. Tunamshukuru mama kuweka mfumo wa kujisajili online, lakini pia kuelekeza kwenye taasisi za fedha ili wanawake na vijana na wenye ulemavu wapate mikopo kwa urahisi. Tunamshukuru sana Rais Samia kwa mawazo hayo, na tunamkubali kwamba yeye ni mwanamke jembe, anaweza kuiendesha nchi yake na kuelewa wananchi wake wanahitaji nini, na hasa kwenye makundi ya vijana na wamama. Tunamshukuru sana.
Ni mnufaika wa TWCC, lakini kupitia TWCC tunazidi kushukuru kwa hali na mali wameweza kutujengea uwezo wa kupata mafunzo mbalimbali ya uzalishaji wa bidhaa, mfano wa uzalishaji wa asali. Kwa hiyo kutokana na mradi unaokuja, na imani utaweza kufungua fursa nyingi zaidi ambazo zitaenda kuleta faida kwa vijana wa kike pamoja na wamama watakaoweza kujitegemea kimaendeleo, iweze kuwaletea tija katika mafanikio yao.
Cha msingi nawasisitiza kina mama waliopata fursa ya kuhudhuria kongamano hili na mafunzo kwa jumla kwamba watumie vyema maelekezo waliopatiwa, lakini wawe waaminifu katika biashara zao, lakini wawe wa kweli na wafuate maelekezo yote watakayopatiwa na chama chao ili kuweza kusonga mbele kwenye malengo yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.